Jesus, to break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every.
Fikiri. Watu wengi hupeleka macho yao na masikio yao katika vitu vinavyoonekana sana. Kwa sababu ya uvivu, watu walio wengi macho yao wanapenda sana kuzungumza juu ya vitu vinavyoonekana. Wanapeleka macho yao kwenye vitu ambavyo vinaonekana na wanapenda kusikia kile ambacho kimekwisha tendeka kwa sababu ya uvivu. Na wanapenda kujadili vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya uvivu wa kufikiri. Hawapendi kusumbua akili zao, hawapendi kuangaisha fahamu zao, ili kufanya vile visivyoonekana vionekane. Hawana muda wa kushughulisha fikra zao, ili kile ambacho watu wengine hawajakiona, ambacho kinaweza kikaleta thamani katika maisha yake, ambacho kinaweza kikaleta heshima katika moyo wake, nafsini mwake, kwa jamii yake. Watu wengi wanagombana sana kwa ajili ya vitu ambavyo vimekwisha tengenezwa. Wanagombana kwa ajili ya vitu ambavyo tayari vimekwisha tengenezwa. Ukiangalia vita, shida nyingi, manunguniko mengi ya watu, mara nyingi wanajadili vitu ambavyo vimekwisha tengenezwa. Wanajadili juu ya vitu vinavyoonekana na wanagombana kwa ajili ya hivyo vitu. Wako tayari kutumia gharama kubwa, wako tayari kutumia muda wao mwingi ili kuhakikisha kwamba wamevipata hivyo vinavyoonekana. Mtu yuko tayari abaki maskini kwa ajili ya kutaka kile ambacho kimekwisha onekana. Yuko tayari kutumia muda wake mwingi kwa ajili ya kile ambacho kimekwisha onekana. Lakini mara nyingi hakiwezi kukupa heshima, kwa sababu anayepata heshima ni yule aliyekigundua au aliyekibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza jambo hili, nataka nikuonyeshe aina mbili kuu za ulemavu. Ulemavu wa kwanza ni ulemavu wa kiakili. Ulemavu wa kiakili unafanya mtu asiwe na thamani. Ulemavu wa kifikra mara nyingi unamfanya mtu asiwe na thamani. Sasa kama haupendi kufundishwa, unaweza kuendelea kuwa mlemavu, kwa sababu kama hupokei mafundisho unaweka pazia. Hiyo ni ishara ya ulemavu. Lakini pia kama tujuavyo wote, kuna ulemavu wa viungo. Lakini ulemavu wa viungo haumnyimi mtu nafasi ya kuwa na heshima. Ulemavu wa viungo haumnyimi mtu nafasi ya kukubalika. Lakini ulemavu wa kiakili unamfanya mtu asikubalike. Sasa katika hayo maeneo unaweza ukagundua ni ulemavu upi ambao ni bora zaidi. Katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 38. Yohana 9:38, pale tunakutana na Bwana Yesu Anaongea na mkutano. Anasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Tarudia tena. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Yesu ana jambo la msingi katika huu mstari. Kuna mtu anayeona. Yesu anapokuja unajifanya unajua, anakuacha uwe katika hali ya kutokujua. Ujumbe wa neno la Mungu unapokuijia ukaonekana haujui, Yesu anakupa neema ya kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokuijia akagundua wewe unaonekana kwamba ni mwenye haki, anakuacha utembee pasipokuwa na haki. Yesu anapokuja kwako kwa ujumbe wa neno lake, aidha unasoma Biblia au umekuja kanisani kama humu, ukaonekana hauna haki, kuna kitu unahitaji akusaidie, yeye anakufanya uwe mwenye haki. Mtu mwenye bidii ya kuona hufumbua vitu vipya. Lazima agundue kitu kipya. Mtu mwenye bidii ya kuona siku zote akili yake haina mgando wa kuangalia. Unaona nini kinatakiwa nikifanye katika nyumba ya Mungu? Unaona natakiwa niwajibike wapi? Unaona. Lakini kama hauoni, hata kama kuna jambo la kufanya kanisani unajifanya hauoni, na Yesu anakuacha katika hayo mazingira ya kutokuona. Na kwa jinsi unavyoendelea kutokuona ndivyo thamani yako inashuka katika nyumba ya Mungu. Lakini pia ili uwe mtu mwenye kupata heshima, jiepushe kulaumu mtu anayeheshimiwa na viongozi. Mwambie jirani yako, jiepushe kulaumu mtu anayeheshimiwa na viongozi. Kwa nini? Soma katika Methali 22 mstari wa 29. Ukimlaumu mtu ambaye anaheshimiwa na viongozi, thamani yako inashuka. Yaani kama kuna mtu mkuu wa mkoa anamheshimu, alafu wewe unamdharau mtu huyo, thamani yako inashuka. Kama mtu anaheshimiwa na mwenyekiti wa kitongoji, alafu wewe unamdharau, thamani yako inashuka. Kama mtu anaheshimiwa na kiongozi wako, alafu wewe unamdharau, thamani yako inashuka. Sasa ni vizuri ukaelewa thamani ya mtu wewe inashukaje au heshima ya mtu inapoteaje. Katika Methali imeandikwa, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Mwandishi wa Methali anauliza swali. Kwa nini mtu anaheshimiwa? Ni kwa sababu ana bidii ya kazi. Sasa mwandishi anauliza, je, ulishawahi kumwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Alama ya kuuliza. Huyo atasimama mbele ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo atasimama mbele ya wafalme. Hatasimama kwa sababu anajua kusema, hatasimama kwa sababu ana fedha, hatasimama kwa sababu ana rangi nzuri, atasimama kwa sababu ya kazi anayoifanya. Bwana asifiwe sana.
Ile kazi anayoifanya itasababisha asimame mbele ya wafalme, ashiriki hata neema ya kufanya maamuzi mbele ya viongozi. Wenda kuna jambo ofisini, wenda kazini kwako kuna jambo, kwa sababu ya ile juhudi ya kazi, viongozi watasema tunamhitaji fulani akawepo katika maongezi haya, kuna jambo atachangia. Sasa wanaposema hivyo, wewe unaanza kumbeza kwamba anajua nini. Kumbe viongozi wanajua huyu mtu ana bidii ya kazi. Wakishatambua wewe unamdharau, thamani yako inashuka. Biblia inasema atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Ukitaka kusimama mbele ya mfalme, huwe na bidii katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kusimama mbele ya mfalme, ukitaka kusimama mbele ya kiongozi, huwe na bidii katika kazi yako. La hauna bidii, wewe ni mvivu, wewe ni mzembe, usitegemee kusimama mbele ya uongozi. Unaweza kuwa unasikia amekwisha, unasikia amepita, alafu unalaumu. Kadiri unavyolaumu unatengeneza mazingira ya kutokuwa na heshima. Imeandikwa katika Methali. Somaga vizuri Biblia, alafu ndio ujifunze kulaumu. Lakini pia ukitumia uwezo wako, hakika utafanikiwa, na wengine watakuja kwako kutafuta siri ya kufanikiwa kwako. Ukitumia uwezo wako wa akili, ufahamu ambao Mungu amekupa katika kufanya majukumu yako, katika kufanya biashara, katika kufanya kazi yako vizuri, katika kusoma, ukatumia uwezo wako, Biblia inasema watu watakuja kukuuliza, kulikoni mwenzetu, mbona mambo yako yananyooka? Wakati wengine wanasema mambo hayaendi sawa, wewe watu wanakuja kukuuliza, mbona mambo yako yananyooka? Imeandikwa katika Methali 13 mstari wa 4. Methali 13 ule mstari wa 4 inasema, nafsi ya mtu mvivu, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii atanenepeshwa. Hautajinenepesha, ila mazingira yatalazimishwa kukunenepesha. Bwana asifiwe sana. Hali italazimishwa kukunenepesha. Watu watalazimishwa. Kama uko ofisini, Mungu atawafanya viongozi watengeneze mazingira ya wewe kuwa na fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yatalazimishwa kunenepesha heshima yako, kunenepesha uchumi wako, mipango yako. Tunajifunza mtu mwenye bidii hupata heshima, na watu wanapenda heshima. Ndio maana mtu akiwa na fedha yuko tayari kufanya juhudi awezavyo ili awe na nafasi, aidha awe mbunge, aidha awe rais, au awe diwani. Huwa anataka heshima. Wakati ule wa kutafuta nafasi ile huwa anafanya juhudi zote na bidii zote. Lakini pia unatakiwa ufahamu kufanya kazi sio mateso kama wengine wanavyosema.
Kuna watu wanadhani kufanya kazi ni mateso kabisa. Yaani mwingine akiona familia ya mtu fulani inafanya kazi asubuhi hadi jioni, anatembea, fulani anatesa watoto, fulani anatesa watoto wake sana, fulani anatesa watoto. Swala la kufanya kazi siyo mateso. Kama kuna mtoto anakaa na ndugu yako alafu unasikia anafanya kazi sana, usiwe mwepesi kusema anatesa mtoto wangu. Utaingia kwenye mgogoro na Mungu. Na kama mtoto pia ufahamu wake usipojua akaungana na wewe, tayari anashirikiana na shetani na roho ya umaskini inamvamia kwa haraka. Unatakiwa kuyaelewa haya maandiko ili kusudi uweze kuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kazi yako yoyote ikubalike, lazima uifanye kwa bidii na kuikamilisha ili kusudi upate matunda ambayo yatakusaidia siku za usoni. Fanya kazi yako kwa bidii, mkono wako usilegee, uvivu uweke pembeni, mawazo ya kivivu weka pembeni, ili utengeneze mazingira ya mbele yako. Imeandikwa, soma katika Methali 10 mstari ule wa 4 hadi wa 5. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Hebu rudia pamoja nami, sema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Shike mwenzako mkono. Hebu tusimame wote, simama mahali ulipo. Hebu mshike mtu mkono, anaweza akasinzia hapo. Mshike mkono, mwambie atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Mwambie tena, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Mwambie anayesoma kwa ulegevu atakuwa maskini. Mwambie anayeandaa watoto wake kwa ulegevu atakuwa maskini. Mwambie umeyasikia hayo? Mwambie hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Kwenye dini yetu kule tungesema tumsifu Yesu Kristo. Amen. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Sasa jamani, swala la kuwa maskini sio sana. Yaani ni rahisi tu. Ukitaka kuwa maskini hata kula ni kazi ngumu. Yaani ukitaka kuwa maskini hata kuoga naye ni kazi ngumu. Ukitaka kuwa maskini wewe fanya mambo kiuvivu uvivu. Bas, umaskini unakuja kwako, unakaa na wewe, unasema asante mpendwa, rafiki yangu mzuri. Kwa kweli huwa unaenda kusali, uwe unaomba sana, maombi ya kufunga usikose, lakini saa ya kazi jiandae uwe unalaumu sana. Na kuna watu ni maskini kwa mfumo huu na ni wazuri rohoni, lakini maisha yao, fikra zao, kwa sababu ni walemavu wa akili, wameishi maisha ambayo ni ya kulaumu mwaka hadi mwaka. Bali mkono wake aliye na bidii utajirika. Sasa kwa nini umlaumu mtu mwingine? Mara yeye yui kapata mali wapi, kaenda wapi? Mwenzako halali, anakesha, anafikiri jinsi ya kufanikiwa. Wewe ukiingia kwenye shuka tena unawaza ungewahi kula ulale saa 2 mpaka saa 5 asubuhi kesho. Mwenzako yeye kwa siku labda analala masaa 6, alafu unataka mfanikiwe pamoja, mtembee mkiwa sawa pamoja. Mwenzako anafikiri anasoma kwa bidii, saa ya mtihani wewe unasema ha, Mungu nisaidie, sasa naingia kwenye mtihani. Kusoma usomi, alafu unataka Mungu akusaidie, ni kazi ngumu sana. Lazima akili yako isiwe lemavu. Hakikisha akili yako ina nguvu, ina nguvu ya kutembea, ina nguvu ya kufanya kazi.
Ina nguvu ya kupanga, ina nguvu ya kutekeleza. Usikubali kuwa na akili yenye ulemavu. Kiungo chako kinaweza kuwa kina ulemavu, lakini akili yako usikubali ikawa na ulemavu. Biblia imeweka dhahiri ya kwamba bali mkono wake aliye na bidii hatatajirika. Tunajua maana ya kutajirika. Hakuna asiyejua maana ya kutajirika. Hata mtoto wa darasa la pili anajua maana ya kutajirika. Hata mtoto wa darasa la kwanza anajua kutajirika. Anajua. Biblia imeweka dhahiri, yule anayefanya kazi kwa bidii, haikusema atakuwa maskini, atakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana ukijumlisha katika ile sala ya Yohana akimwombea Gayo, katika ule waraka wa tatu wa Yohana anasema ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ilivyo, na pia mambo mengine yawe hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mtu wa rohoni, kiwango chako cha kiroho kile ulichonacho kizuri kile ndicho kiwango chako cha ufanisi, ndicho kiwango chako cha kiuchumi. Kwa hiyo nikitaka nikutafasiri wewe ni wa rohoni kiasi gani, na ukaniambia wewe ni wa rohoni, ninatazama uchumi wako, ninatazama uwezo wako wa kufikiri, unaweza ukanisaidia wewe ni wa rohoni kiasi gani? Kwa sababu imeandikwa kama ufanikiwavyo rohoni, na ndivyo pia katika mambo mengine unatakiwa ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasoma Biblia katika hali ya kuijumlisha, usisome katika hali ya kutoa. Lakini pia Biblia inasema hekima. Biblia inasema akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Jamani, kuna watoto wanaaibisha. Yeye anapokuwa shuleni, mwalimu anapofundisha, yeye anasinzia. Baada ya muda wenzake wakifanikiwa, wazazi wao wanaishi vizuri, anaanza kufikiri kwa nini huyu anafanikiwa? Biblia inasema watoto wanaaibisha wazazi wao kwa sababu hawajui wakati wa kukusanya. Bwana asifiwe sana. Hawajui wakati wa kukusanya. Lazima umuandae mtoto wako ajue wakati wa kukusanya ili asikuaibishe wakati wa matumizi. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Hakuna njia ya mkato katika kupata mafanikio yoyote. Ukitaka umaskini, basi huwe mbali na bidii. Ukitaka kufanikiwa, hakikisha mambo yote unayafanya kwa bidii. Lakini pia naona nisikuache hivi hivi. Kuna nafasi unaweza kuwa unaifanya au unaitoa, kumbe unapoteza muda na inapunguza uwezo wako wa kiuchumi. Sasa hapa unichukue vizuri. Bwana asifiwe sana. Usije ukanichukue vibaya. Nataka unichukue vizuri kabisa. Hili neno ni ushauri nataka nikupe, lakini pia tutaangalia Biblia inasemaje. Nani anatakiwa kusaidiwa? Muulize jirani yako, nani anatakiwa kusaidiwa? Sifahamu kama unajua kwa usahihi mtu anayetakiwa kusaidiwa. Na kuna mtu atakiwi kusaidiwa kabisa, hata kama una hela usimpe. Hata kama ni mdogo wako, ni kaka yako, ni dada yako, usimpe. Hatakiwi kabisa. Mwambie siwezi kukupa. Wewe hauko kwenye listi ya watu wanaotakiwa kusaidiwa. Inawezekana ukaeleweka vibaya, lakini ndugu yangu, tunapojifunza kupaa lazima tuzingatie misingi ya kupaa. Bwana asifiwe sana. Jambo la msingi ni hili: nani atakiwi kusaidiwa? Tusisaidie yule ambaye hawezi kufanya kazi na hataki kufanya kazi.
Usisaidie, au kiufupi, mtu ambaye hataki kufanya kazi. Unaweza kuandika hivi: mtu yoyote ambaye hataki kufanya kazi, hata kama ni mtoto wako amefikisha umri wa miaka 18, usimsaidie. Ukicheza kumsaidia mtu kama huyo utakuwa maskini. Mwambie jirani yako habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inauma sana, si ndio? Hebu tukubaliane katika Methali, katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3:10. Nani atakiwi kusaidiwa? Alafu tutaangalia nani anatakiwa tumsaidie. Nani atakiwi kusaidiwa? Huyu usimsaidie. Asitumie Biblia inasema kila ombaye mpe. Huyu tunazuiliwa tusimpe. Najua ukisoma vizuri Biblia unakuwa na balance ya maisha. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe usomi Biblia vizuri, balance itakukosa, alafu utakuwa unayumbishwa huku na huku. Lazima uwe na msimamo. Na kuna watu wengine wao wanalaumu sana mtu aliyefanikiwa. Anipi, anipi, anipi. Inawezekana akawa ni mpagani lakini roho wa Mungu yuko ndani yake. Katika Wathesalonike wa pili 3:10 nasema, kwa kuwa hata wakati ule nilipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili. Jamani, agizo linajadiliwa? Wapendwa mlioenda shule, agizo linajadiliwa? Mtu akisema hili ni agizo, unalijadili? Hawezi kujadili agizo. Biblia inaagiza. Inafanya nini? Inaagiza. Sasa ni vizuri na wewe pia sasa, kama akili yako ilikuwa na ulemavu katika eneo hili, ianze kuwa safi ili ujue. Narudia tena. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba, yani ukisikia mtu anatumia kwamba, ndio maana ni lugha za kisheria, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Na mnyima chakula. Zamani wazee kwenye mji wakisema huyu mtoto leo hapati chakula, mama anamfichia pembeni. Unaona, mama anatengeneza umaskini wa mtoto. Kumbe mama naye angetakiwa aseme kama alivyosema baba yako, wewe ni mvivu shambani, hauendi, haufai kula. Kuna mambo mengine unaweza kuingia mgogoro na Mungu, alafu kafikiri huko rohoni, kumbe umeshaenda kwenye upande wa kishetani. Unapomsaidia mtu ambaye hataki kufanya kazi, unatimiza utume wa shetani wa wavivu kuongezeka. Biblia imesema huyu mtu hata asile, asipate chakula. Sasa sielewi wewe unaweza kuwa na huruma kuliko Mungu au kujali mtu kuliko Mungu. Lakini Methali 21 mstari wa 25 inatupa tena majibu mapya. Methali 21 mstari wa 25 inasema, matakwa yake mtu mvivu, matakwa yake, si, yani anavyotaka, si ndio? Kuna staili mvivu na tisha mvivu, kuna namna anajisikia anataka. Matakwa yake mtu mvivu umfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Matakwa, anayo matakwa, na ndiyo maana anaweza kuwa mtu wa kulaumu sana. Yana ugonjwa wa kufisha. Nani anayeweza kumjua huyu mtu mvivu? Moyo wake una ugonjwa wa kufisha.
Ana mambo fulani anayoyataka yeye, anataka wenda aishi vizuri, lakini Biblia imeweka dhahiri, inasema mikono yake inakataa kufanya kazi. Huyo usimsaidie. Mtu ambaye hataki kufanya kazi usimsaidie. Ukicheza kumsaidia huyo, unaweza kuambatana na umaskini. Ndio maana nimesema unichukue vizuri. Lakini tuangalie nani anatakiwa kusaidiwa. Yaani mtu ambaye tunatakiwa tumsaidie ni wa aina gani? Yaani kwamba huyu tunatakiwa tumsaidie. Mtu ambaye anatakiwa asaidiwe. Tusaidie yule mtu ambaye hajakataa kufanya kazi ila hawezi kwa sababu huenda hajajua cha kufanya. Huyo tumsaidie. Tumsaidie mtu yule ambaye hawezi kufanya kazi ila anataka. Yaani ukienda shambani kule zamani, ukienda shambani kule kwetu, sasa asubuhi sasa watu wanaamka, wanaingia shambani, mnaanza kulima, wenda ni kwa kutifua. Kwa hiyo wanasema ni matuta matatu matatu. Kwa hiyo ni ta ta ta, mtu amemaliza, anaenda mbele anahesabu 1 2 3 1 2 3 1 2 3, analima, anavuta 1 2 3 1 2 3. Alafu kuna yule mtu ambaye anataka kulima kwa kweli, anaendelea. Wengine saa 5 mmekishatoka shambani, yeye amebaki anaendelea kulima yale matuta yake aliyokuwa anahesabiwa, anaendelea mpaka saa 8, anaendelea mpaka saa 10. Inapofika saa 12 bado hajayamaliza, anakuja nyumbani, huyo anapewa chakula. Na kesho akifika anaanzia yale ya jana, huyo mtu anayamalizia, na nyinyi mnaendelea kumhesabia tena mengine. Huyo tunaweza tukamsaidia. Lakini anayesema mimi sitaki, sitaenda kesho kulima shamba huko nitahacha, huyo mkirudi nyumbani hatakiwi kupewa chakula. Sijui tumeelewa vizuri. Ndio maana nimesema unichukue vizuri, usije ukawachanganya hawa watu wawili. Ukakuta anayetakiwa kusaidiwa haumsaidii, na yule ambaye hautakiwi wewe umsaidie, huyo ndiye akawa mjanja ukamsaidia. Kwa hiyo lazima uwe na akili ya kujua huyu mtu, je, anapenda kazi ila ni kwa sababu tu hawezi, kwa kuwa hajapata bidii, lakini ana moyo. Huyu mtu ana juhudi, ana nia kabisa ya kusaidiwa, huyo unaweza kumsaidia. Lakini yule anayesema sitaki na kazi hiyo sitaenda kufanya, huyo anayesema hivyo usimsaidie. Narudia kusema, achana naye. Kama ni mtoto, peleka polisi, wao wanajua cha kufanya, wanajua nini wanatakiwa wamfanyie mtoto wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia imeandikwa, si kila mahali uonapo utoe msaada wako. Biblia imeweka wazi asili ya heshima kutoka wapi na ni nani anastahili kupata heshima. Methali 8 mstari wa 14 na mstari wa 18 imeweka dhahiri. Biblia inaweka wazi heshima hutoka wapi na ni nani anastahili kupata heshima. Biblia inasema, shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu, kwa msaada wangu wafalme umiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu utawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Lakini imesema Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri unaodumu na haki pia. Utajiri unaodumu uko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri unaodumu uko kwa Mungu. Lakini hebu tumalizie katika kitabu cha Yohana, katika Injili ya Yohana tafungua 12 mstari wa 26. Kuna jambo ambalo unatakiwa ulikalili, ikiwezekana ulifahamu kwenye fahamu zako, liwe somo lako la msingi katika maisha yako. Yohana, Injili ya Yohana 12 ule mstari wa 26. Hapo kuna jambo la muhimu sana unalotakiwa kulifahamu, na hili neno linaweza likakusaidia. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tarudia tena katika huo mstari, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ukitaka kuheshimiwa, kubali kutumika, kubali kufanya kazi, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye shughuli zako, iwe mahali popote, fanya kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii, walipo wakuu na wewe utakuwepo. Lakini Biblia imeweka dhahiri, ukiwa na bidii pia, sasa upande ule mpende Mungu kwa moyo wako wote, ukampenda Mungu kwa moyo wote, na ukawa na bidii na ukatumia akili zako zote, Biblia inasema mahali Yesu alipo, narudia kusema, yule ambaye anafanya kazi kwa bidii usimlaumu, ataheshimiwa. Mahali wakuu walipo hatakuwepo pia pale. Mahali viongozi walipo atakuwepo pale. Mahali maamuzi yanatakiwa kufanya atakuwepo pale. Kwa sababu gani? Imeandikwa katika Yohana 12:26. Mahali yule anayetumika halipo, mahali ambapo Bwana yule anayetumikiwa alipo, na yule anayetumika anakuwa hapo. Kwa hiyo kama unakwepa swala la kufanya kazi kwa bidii, nafasi hiyo ya heshima unayoitafuta itakukosa. Lakini mpendwa, Biblia imeweka dhahiri, tukubali kutumika kama tunataka kuwa na heshima. Kama unataka uwe na heshima, lazima ufanye kazi, na heshima inatengeneza mazingira, Biblia inasema, ya Mungu kukuheshimu. Kwa sababu akikuheshimu, Biblia imeeleza wazi, atawafanya watu wa kuheshimu pia, kwa sababu ya kazi unayofanya, ambayo hiyo kazi inaleta matokeo kwa Mungu na kwa jamii. Tusimame. Ujumbe kama huu ninajua kwa sehemu kubwa watu wavivu huwa hawaupendi, lakini nataka nikwambie hakuna ambaye ni rafiki wa ufukara. Hata wazazi wako na ndugu zako hawapendi uwe maskini. Kwa hiyo ukijisikia ujumbe kama huu kama unakukera, tunapoingia kwenye maombi uelewe hilo ni pepo la umaskini. Sema katika jina la Yesu, pepo la umaskini uone ni fatafata, kwa jina la Yesu toka, akili zangu ziwe na afya, fikra zangu ziwe salama, niweze kujua yanipasayo kufanya kama Mkristo niliyeokoka. Unatakiwa kabisa akili zako zielewe hivyo, na Mungu atakusaidia. Na mahali Yesu alipo na wewe utakuwepo, kwa sababu wewe utakuwa mchapakazi. Wakitafuta watu wanaofanya kazi kwa bidii, wewe ndiye uwe wa kwanza kwenye ofisi yoyote kutamkwa. Mahali popote wakisema tunataka mtu mwenye bidii katika swala hili, wewe uwe wa kwanza kutamkwa, kwa sababu juhudi zako zinaonekana. Fumba macho yako tuombe.
Baba, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema, nalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo tunapoenda kukushukuru kwa ajili ya mafundisho haya, lakini pia akili zetu tunaenda kukuita ziweze kuwa na afya. Tunaomba utusaidie.
The name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every chain, break every chain, break every chain. Let's do it together. There is power.